Allah akaleta aya nyingine akasema, lakad jiitumuna furada kama halaknakum awwala marra, mtakuwa mnatuijia mmoja mmoja kama mlivyotoka kwenye matumbo ya mama zenu. Lakini kabla ya kuongea sana, nataka nitoe hadithi moja. Hii hadithi nilisimuliwa na shekhe mmoja, akaniambia hivi, Ustaz Mazinge, kuna bwana mmoja alikuwa amelala akawa anaota. Yaani amelala alafu anaota. Anaota nini yule bwana? Aliota anakimbizwa na simba. Simba anamkimbiza, yuko usingizini. Yule bwana kila akikimbia simba anamfukuza. Akaona hakuna sehemu ya kuweza kuokoka mimi ni kutafuta shimo na kuingia kwenye shimo. Yule bwana alifaulu kupata shimo, akaingia kwenye shimo. Kabla ya kufika chini ya shimo, kumbe ile shimo kulikuwa na mzizi umekatiza kutoka upande nyingine kwenda sehemu nyingine. Yule bwana akafika akanata pale kwenye mzizi. Wakati anaangalia juu, simba anamchungulia na hema. Yule bwana anaota. Yule bwana akasema, bora nitakaa hapa ili mimi nisije nikapambana na umauti. Na tufuatiliane pamoja. Wakati yule bwana anaendelea kuota, alivyoangalia chini kule ya shimo, akakuta kuna nyoka na sumu kali sana kule chini ya shimo. Akaona sasa bora nitoke nje kuliko kwenda kupambana na nyoka mwenye sumu kali. Alivyokuwa amekaa kwenye ule mzizi, akaangalia mkono wake wa kulia, akaona kuna panya mweupe anakula ule mzizi aliyokalia. Alipotupa mkono wa kushoto, akaona kuna panya mweusi anakula mzizi aliyokalia. Akaona basi nifanye hima mimi niweze kutoka nipambane na simba mpaka mwisho wa maisha yangu. Wakati anatia mikono kushimba mashimo atake kutoka, akaona mkono una maji maji. Akaangalia ya maji ni kitu gani? Akajaribu kulamba yale maji. Alivyojaribu kulamba yale maji, yakamletea radha kama ya asali. Basi ikawa analamba, anapeleka mkono, analamba. Amesahau kwamba juu kuna simba anamsubiri, chini kuna nyoka, na mti aliyoukalia unaliwa. Hatima yake baada ya kujisahau ikawa nini? Mti ukakatika, akaingia ndani ya shimo, nyoka wa sumu kali akamgonga, ikawa inna lillahi. Tutafsiri pamoja. Simba ni umauti. Simba ni umauti. Popote ulipo umauti unakufuatilia. Tunatafsiri ile ndoto. Tunaenda pamoja. Simba ni umauti. Mti ni nini? Ndio tuko duniani hapa. Tumekaa duniani kwenye mti. Panya mweupe ni nani? Mchana kama huu. Wakati unakaa kwenye mchana huu, ndio ule panya mweupe. Kama umebakiza michana 100, mchana wa leo umeondoka, zimebaki michana 99. Panya mweusi nani? Usiku. Ndio tumeumaliza juzi. Kama ulibaki na usiku 10, umebaki 9. Allah akasema innaka mayitu wa innahu mayitun. Nyoka ni nini? Kaburi. Ile mtu ana raha za dunia. Asante. Yaani mtu anajisahau kama kuna kufa. Yaani mtu anajisahau, hatima yake dunia inakuacha. Alafu siku ya kwanza ukiingia kaburini, kaburi ndio inakuuliza dunia umeiacha au wewe ndio umeiacha dunia? Tumwombee marehemu, Mwenyezi Mungu amstiri na adhabu ya kaburi. Tunapeana usia, tunapeana usia kama anavyowapa usia. Mungu anayeua ni mmoja tu. Mungu anayeua, nisikizeni vizuri jamani, Mungu anayeua ni mmoja tu.
Mungu aliyemuumba Mkristo, Mungu aliyemuumba Muislamu, akamuumba Buddha, Judaism, Kunkun, sijui Baptisti, sijui Yehova Witness, sijui nani, ni huyo. Laiti kama Mungu angekuwa wengi, Mungu mwingine angegoma akasema binadamu wangu niliyewaumba hawafi. Lakini kwa kuwa Mungu ni mmoja, utakuta Mkristo anakufa, Muislamu anakufa. Haki ya Mungu tena. Mkristo anaugua presha, Muislamu anaugua presha. Wallahi tena, yani kila maradhi anayougua Muislamu na Mkristo hayana tofauti. Na huyu aliyemchukulia roho leo kaka yetu huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema lakad jiitumuna furada kama khalaknakum awwala marra, mtakuwa mnatuijia mmoja mmoja kama mlivyotoka kwenye matumbo ya mama zenu. Kwani kwenye matumbo ya mama zetu tulitokaje? Nataka kumalizia hapa. Lakad jiitumuna furada kama khalaknakum awwala marra, mtakuwa mnatujia mmoja mmoja kama mlivyotoka kwenye matumbo ya mama zetu. Kwenye matumbo tulitokaje wazee? Ulitoka umebebwa, leo ndugu yetu anabebwa, tunampeleka tumembeba. Ulitoka kwa mama umevalishwa nepi, leo kaka yetu anaivaa sanda. Lakad jiitumuna furada kama khalaknakum awwala marra. Wallahi tena, ulitoka kwa mama umetanguliza kichwa, leo ndugu yetu kaka yetu anatanguliza kichwa kuingia kwenye mwanandani. Wallahi umauti unatisha. Na lau tungejua siku mtu anatoka roho tusingefanya upuuzi. Wallahi hakuna mtu angefanya upuuzi, wote tungejua kweli Mola wetu anatisha. Kikubwa katika mkusanyiko huu tumuombee dua mzee wetu, amsamee madhambi yake, amsamee yale aliyoyakosea. Kuna bwana mmoja akata ananihoji hapa, ananiuliza hivi, unasemaje kuhusu sanaa? Alikuwa ananihoji hapa, nikasema unaweza kufanya sanaa ikakupeleka motoni na ukafanya sanaa ikakupeleka peponi. Unafanya sanaa, kwa mfano unaigiza, ni namna gani watoto yatima uweze kuwalea, ni namna gani ufanye ibada ya kuswali, ni namna gani unakataza zinaa, ni namna gani unakataza kaumu Luti kwa kutumia sanaa. Kwa nini wewe Mungu asikuongezee? Lakini sanaa ukiitumia vibaya, nimemjibu huyo, ukitumia vibaya sanaa inaweza ikakupeleka pabaya, ukapata bahati mbaya, yani duniani ukakosa, kaburini ukakosa, na akhera ukakosa. Na ukiitumia vizuri akili duniani unaweza kupata, sio upate pesa, yani mambo yako yakawa yanakunyokea, ukawa wewe Mwenyezi Mungu anakupa mitihani ya kiasi, ukafika kaburini Mwenyezi Mungu akalipanua kaburi, ikafika siku ya mwisho Mwenyezi Mungu akakupeleka katika janna. Kikubwa ni kumwombea dua ndugu yetu, Allah amuhifadhi, Allah amuondolee adhabu katika kaburi. Na wakati tunamuombea dua ndugu yetu, kila mtu afikirie baada ya mzee nani anafata. Unafikiria baada ya mzee nani anafata? Malakul Mauti alipata bahati moja tu kwa Bwana Mtume Muhammad. Anatoka malaika mbinguni wanalia, wanajua leo mtume roho inatoka. Namaliza eh? Roho inatoka leo, malaika wanalia, kipenzi cha Allah kinaondoka, mtume yuko katika sakaratul mauti. Sikiliza habari, nataka kumaliza. Mtume yuko katika sakaratul mauti, kitambaa kilikuwa kinawekwa kwenye maji, anapozwa, anagonga malakul mauti kuja kuchukua roho yake, anatumwa mtu, anaambia nendeni mkamwangalie huyo anakuja ni nani. Wakati wanagonga anafunguliwa, anaambiwa huu ni sakaratul mauti, amekuja kumtoa roho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaika wote, arshi yote wako kimya. Malakul mauti anamwambia Mtume, leo nimetuma nije nikutoe roho, lakini unaweza ukamwambia Mola wako Akakuongezea muda. Sikiliza majibu ya Mtume, anasema hivi, kuna mtu ambaye anaweza akaitwa na rafiki yake akakataa? Mauti ikamchukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu, ndiyo kiumbe wa kwanza duniani toka dunia imeanza aliyeweza kuongea na malakul mauti. Wewe na mimi tena, ukipata bahati mbaya utaondoka usivyojua. Tumfanyie dua kaka yetu, ndugu yetu, Mwenyezi Mungu aweze kuhifadhi, na sisi tuliyebaki tufanye ibada, tufanye ibada ya swala, tuswali. Hili ni fundisho. Ndugu yetu alikuwa anajulikana, wallahi mimi nimemjua huyu kwa sababu ya rafiki yangu Mwogo Mchungu, na kanipigia, nimepata taarifa nikampigia, nikamtumia message leo. Nilikuwa natoka zangu safari, sijapita nyumbani, mjue sijapita nyumbani, nimekuja moja kwa moja mpaka hapa, na mimi nipate fadhila na sisi sote tupate fadhila inshallah. Kabla ya kumaliza, naomba tusome Ikhlasi.